Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni maeneo ya Msamvu mkoani Morogoro, na katika wilaya hii ya Morogoro, hicho unachoona sasa ni majengo na ofisi za TANESCO zilizopo katika maeneo haya ya Msamvu ambazo zimeshika moto. Kuna kituo cha kupoza umeme na kusambaza umeme, na umeme mwingi unaoingia hapa ni ule unaotoka katika bwawa la Kidatu. Kwa kama unavyoweza kuona, jeshi la zimamoto wanaendelea kushughulika, lakini pia viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya hii ya Morogoro Mheshimiwa Albert Msando yuko hapa. Bado hatujajua chanzo cha moto huu ni nini, ambapo kwa ndani kama unaweza kuona umeharibu kabisa mifumo na mitambo hii ambayo inatumika kwa ajili ya kuendesha, kupoza na kufua umeme. Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, kama unaweza kuona hata mkuu wa mkoa ameamua kushiriki zoezi hili moja kwa moja. Huyu ni Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Morogoro, shiriki kuhakikisha wanaudhibiti moto huu ambao umewaka katika ofisi hizi za TANESCO ambazo kuna mitambo ya kufua umeme.
Kwanza niseme kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, tumepata ajali ya moto katika kituo chetu cha substation kilichopo hapa Msamvu, kinachomilikiwa na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, na hivyo kupelekea madhara katika kituo hiki, lakini pia kupelekea madhara ya kukatika kwa umeme katika maeneo mengi zaidi ya mkoa wa Morogoro. Nitoe nafasi kwanza kuwapa pole TANESCO, lakini pia niwape pole wananchi kwa ajali iliyotokea ya kuungua moto kwa substation yetu. Na kipekee nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa hatua ambayo wameichukua ya kuja kudhibiti moto ili usiweze kusambaa na kuathiri na kuleta madhara makubwa zaidi. Kama mnavyoona, hili jengo ambalo limeungua hapa ni jengo ambalo ndio lina control na kuruhusu umeme utoke kutoka kwenye substation kubwa ambayo inalisha karibia 50% mpaka 60% ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kuungua kwa substation hii kumeleta madhara makubwa kwa uendeshaji, kwa matumizi ya umeme na shughuli zote za uzalishaji katika mkoa wetu. Nachoweza kusema tu kwamba mpaka sasa hivi asilimia kubwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la zimamoto na uokoaji, TANESCO wenyewe, kikosi chetu cha Mzinga cha jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimetoa ushirikiano mkubwa pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kwa kwanza kwa kuhabarisha umma, lakini pia kuja kuhakikisha moto huu wanadhibiti, na tuko kwenye hatua za mwisho za kudhibiti. Kwa hiyo hatua ambayo sasa itafuata baada ya hapa ni tutaunda kamati maalum itakayohusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama pamoja na kushirikiana na TANESCO kuhakikisha tunaanza uchunguzi kubaini chanzo cha moto huu. Lakini hatua ya pili itakayofuatia ni kuhakikisha tunarudisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wetu. Najua chanzo hiki hakiwezi kuleta umeme kwa sasa, lazima mashine ziungua ziweze kurejeshwa. Lakini wataalamu wetu wa TANESCO wanafahamu kwamba tunavyo vyanzo vingine vya substation kwa mikoa jirani ya Pwani na Dodoma. Kwa hiyo wataangalia wapi wanaweza kuchukulia umeme kwa haraka ili kuhakikisha mji wetu, manispaa yetu na mji wetu wa Morogoro unapata umeme, Mvomero, Kilosa na Gairo na zenyewe zinapata umeme, kwa sababu ndio maeneo makubwa ambayo yameathirika baada ya kuungua.